Ni kama gharika, ni kama mzuka ambao hujawahi kufika. Ushaelewa bwana? Hatari sana. Sisi tuko hapa na tulikwambia baada ya dakika 0 tutajaribu kurudi hapa na wakuu wa kaya. Neno ambalo kiukweli kwa sisi watu wa kanda ya Ziwa ukisikia tu wakuu wa kaya unaanza kukimbia. Unajua mkuu wa kaya ametimba hapa sasa hivi inakuwaje? Hivi kwa ilibidi nikae tu na mama na nana, lakini mkuu wa kaya ndo anatimba. Akikao kizito sana. Ukitazama kwa mtu ambaye anatizama live kwenye YouTube sasa hivi utaona mazingira yamebadilika kabisa tofauti. Achana na vile ambavyo tulikuwa tumependeza, lakini kuna namna ambavyo unamuona Imani ametulia pale, kuna namna ambavyo unamuona Dullah Planet ametulia pale. Na inawezekana ukawa unajiuliza ndo wakuu wa kaya? Sasa sisi tukwambie ni kama gharika, ni kama mzuka ambao hujawahi kufika na ndio umefika sasa hivi. Bana, karibu sana Deep Planet. Tuko poa? Kwako hii hapa.
Tuko sawa, tuko poa, tuko fresh, tuko noma kabisa yani.
Tuko fere.
Sisi ufalmeni siku zote watu na vibe, siku zote tuko sawa na hatuna sababu ya kuwa wanyonge kwa sababu kati ya medias hapa Tanzania, Crown Media ni media mojawapo ambayo vijana wake wanaishi maisha ya kifalme.
Oh yeah.
Umeelewa bana?
Oh! Makofi tafadhali. Hapo ndio tutakuwa pige sasa. Ni kama gharika, ni kama mzuka ambao hujawahi kufika siku 16.
Umeelewa bana?
Ah, bwana, haya hapo.
Lile gharika uliokuwa naliongelea ndo hili.
Tuko sawa.
Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuwa na vibe, kuwa na mizuka. Mimi naitwa Dullah Planet.
Oh yeah.
Naenda kama msimamizi wa vipindi ama mkuu wa vipindi hapa Crown Media.
Oh yeah.
Lakini siko mwenyewe. Leo siku nzuri, leo siku ya vibe.
Oh yeah.
Niko na madame. Hujambo?
Imani Luvanga, welcome kwenye kiti cha enzi cha burudani. How you doing, my sister?
Safi sana, asante. It's my second time kuwepo kwenye The Throne
Yeah.
Oh yeah.
na mara zote huwa na enjoy.
Oh, ukiwepo hapa.
Yeah.
Kitu gani kinakufanya una enjoy zaidi? Kwa sababu Imani una experience ya local and international media. So unajua kabisa nini kinatakiwa na nini akipo sawa, kipi kipo sawa. Wewe kama expert international and local medialist, unapenda nini zaidi kwenye show ya The Throne?
Kwanza creativity.
Okay.
Nyinyi mkiamua kusimamisha the entertainment industry, you can do it. Hata kama ni 24/7 and the vibe, mko na ile chemistry ambayo wote ni wakali.
Trend set.
Na kuna mtu niliwahi kumsikia alisema kwamba wakikutana watu wote wanaojua kuna possibility kubwa sana ya kuharibu.
Yeah.
Lakini nyinyi wote ni wakali, lakini mmeshajua kila mtu ni mzuri wapi, nani ana mapungufu wapi. Kwa hiyo mnajua wapi pa kukava, wapi pa kwenda. Kwa hiyo nadhani hicho ndo kinachoipa The Throne nguvu kubwa sana. Lakini that Gen Z vibe ya ujana.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama watu wanaofanya hard news kama mimi, tukija kwenye The Throne tunapata the real vibe of entertainment.
Exactly.
So Ambua, kwa anachokisema Imani, inatosha kusema kwamba The Throne tumejipata, kwa sababu kila mtu anajua strength yake, kila mtu anajua madhaifu yake na tuna perform vile ambavyo inatakiwa.
Yeah.
Yes, na mimi sidhani kama kuna haja ya maswali hayo kwa sababu ni vitu viko wazi vinaonekana.
Yeah.
Numbers zinasema mnalisha kiwanda cha burudani Tanzania na hilo liko wazi, na si kwa sababu tu mimi ni mdau hapa naongea kitu ambacho kipo kila mmoja anaweza akakiona. Lakini hii inatokana na uwekezaji mkubwa na uwekezaji makini ambao umefanywa na Crown Media kutafuta vijana ambao wana talent, vijana ambao wanaijua tasnia ya burudani. Na huo ni upande mmoja tu wa burudani kwa maana The Throne. Kuna vipindi vingi zaidi ambavyo vinazungumza mambo mbalimbali kulingana na jamii yetu ya Kitanzania. Kila mmoja ni mbora katika eneo lake kwa sababu hawakukusanywa tu kama kikundi cha wahuni. Ni utaratibu maalum, watu walikaa wakafanya utafiti na kuona nani na nani anafaa na yuko wapi.
Vetting.
Mfano Traveler, yeye alikuwa yuko Kahama. Alipigiwa simu na nilimtafuta, na kwa bahati mbaya mara ya kwanza nazungumza naye, mazungumzo yetu kwenye WhatsApp, aka screenshot akaweka status.
Kaka.
Kaambia bro vipi bana bro, inakuwaje?
Na hilo mimi namuelewa.
Nikamwambia hebu toa, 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 toa.
Subiri, expensive Hyperman ndo alifanya hivyo.
Yes.
Wewe. Au alikuwa haamini kama ndo mkubwa Dullah ama?
Sijui alikuwa labda excited.
Traveler bwana, ilikuwaje kwaje?
Mizuka ilimzidi.
Mimi leo itabidi nikuinterview wewe, usini interview.
Imenishtua hiyo.
Mizuka ilimzidi nadhani, lakini kwa kijana yoyote yule lazima ingekuwa hivyo. Unajua, unapata simu ya kuitwa Dar es Salaam kwenye kituo ambacho
Lakini yeye anajiita expensive Dullah kwa
of course expensive, lakini anakuja kufanya kazi chini ya Kingkiba, msanii mkubwa Tanzania.
most expensive.
Umenielewa? Kwa hiyo lazima upate goosebumps, lazima zije.
Mkuu wa kaya, hii nafasi ya relax.
Lesa hukuweka Insta story.
Anyway, mimi natamani kufahamu jambo.
Shukran sana.
Toka juzi wakati tuko maeneo fulani tulikuwa tunajaribu kupiga story kuhusiana na miaka miwili ya Crown Media, of which imekuwa ni miaka ambayo sisi tunaiona kama miwili, lakini kuna wenzetu ambao wanaweza kuwa wanaona kama miaka 10 hivi, kumbe ndo kwanza tuko miaka miwili.
Yeah. Exactly.
Dullah, kwako kwa sababu tulianza toka mwanzo, unaitafsiri vipi miaka hii miwili ya Crown Media generally?
Yeah. Kwangu mimi nayaona mafanikio na utafsiri ushindi kwa ndani ya miaka miwili ya Crown Media, kwa sababu wataalamu wa mambo wanasema inatakiwa miaka 5 na kuendelea ili media ijipate, ikae kwenye mstari na watu waweze kuizungumza. Sisi kwetu imekuwa tofauti. Ndani ya miaka miwili tayari tunaaminika na makampuni makubwa ambayo yamekuwa tayari kufanya kazi na sisi. Ndani ya miaka miwili tumezigusa taasisi mbalimbali, tunafanya kazi na wafanyabiashara mbalimbali ambao wameuona uwezo wetu. Na mimi nitoe shukrani za dhati sana kwa Watanzania kwa sababu walitupokea kwa moyo mmoja. Wakati tunakuja tu walichungulia hivi, wakatusikiliza kwa muda mfupi, wakasema yes, hao wanacho kitu. Mwezi wa 7 mwaka 2024 rasmi tunakwenda hewani. Ni kama story ya kawaida tu kama kuna media imeanzishwa, lakini wiki, mwezi, watu wakaanza kuhisi utofauti. Tukaikamata digital Tanzania, tukafanya vitu vya hatari sana. Kila mmoja akawa anashangaa wao kina nani wametoka wapi. Mpaka leo hii tumefika hapa, si kitu cha kubahatisha. Tuliona namna ambavyo tumeaminiwa na Watanzania, tukasema hapana, tunatakiwa tufanye kazi kwa kujitoa 100%. Tulianza na vipindi vitatu tu hewani, tukiwa na The Throne, tukiwa na Kasri, tukiwa na Sports pamoja na Jirani, vipindi vinne.
Kasri Sports.
Leo tazama tuko wapi. Tunaamsha watu alfajiri leo hii na wanaamka wanatusikiliza. Si jambo dogo hata kidogo. Leo tunawalaza watu saa 6 usiku wakisubiri Love Cruise, si jambo dogo hata kidogo. Kwa hivyo hii miaka miwili inakupa tafsiri kwamba wakituamini miaka 3 ijayo nitakuwa noma sana.
No.
Hatari.
Yes.
Kuna wakati mwingine watu wanaweza kuwa wanajiuliza, tunazo media nyingi ambazo actually na zenyewe zinafanya shughuli kila siku.
Yeah.
Upekee, utofauti wa Crown Media kwa miaka miwili na mafanikio makubwa ambayo yamepatikana ni upi? Mtu akikaa akijiuliza, wewe kama mkuu wa vipindi unamweleza nini hili?
Nitaeleza ya Crown FM zaidi, lakini Imani atatuambia ya Crown TV.
Vizuri.
Kwangu mimi binafsi nauona ubunifu ambao umekuwa ndo daraja la kutuvusha kutupeleka yalipo mafanikio. Mama jambo yetu huwa hatuyafanyi katika ukawaida tu. Utaona namna ambavyo tunatengeneza promo zetu, tunatengeneza zile teaser pale digital. Utaona namna ambavyo tunachagua watu sahihi wa kuzungumza nao redioni. Utaona namna ambavyo ma DJ wetu wamekuwa wakali sana kwenye kucheza ngoma.
Yeah.
Utaona ambavyo wachambuzi wetu kwenye sports walivyokuwa noma. Yani ubunifu unatuongoza. Na mbali ya hilo, vijana wetu tumewatengenezea misingi ya kufanya utafiti kabla ya kuzungumza. Si waropokaji. Hata wale ambao wanafanya kazi nje ya Crown Media, ingawa ni wanafamilia ambao wana zile side hustle, imewaathiri mpaka upande huo. Kuna wachambuzi tunao wa burudani, lakini na wenyewe pia hawaropoki tu kama wachambuzi wengine, wanafanya research na kuangalia nini.
Oh yeah. Yeah. That's how we roll. Yeah.
Yes, hiyo ni kwa sababu tu ile tabia ya hapa Crown Media imewaathiri. Sasa na wao hata kwenye majambo yao huko nje wanafuata utaratibu ule ule. Kwa hivyo jambo moja kubwa ni ubunifu, lakini pia 99.9% ya Crown Media ni vijana.
Oh
Yeah.
Hapa hatuna madingi mzee wangu, hatuna wazee.
Yeah, hiyo noma kabisa. Ndio.
Kwa tunaongea lugha ambazo zinaeleweka na tunaelewana
yeah. Bwana.
Yeah.
kabisa. Yeah.
Kwako Imani, kwenye upande wa TV.
Mimi ukiniuliza kwenye hii miaka miwili nitazungumzia TV na digital kwa sababu ndo department ambazo nazisimamia.
Yeah.
Nitadefine kwa neno moja tu, nitaungana na Dullah anavyosema ubunifu, lakini nitaongezea moja, ustahimilivu. Kwa sababu sio rahisi kuja kwenye industry tukiwa watoto wachanga, kuna ma legend ambao wametangulia, halafu tuka conquer the market kwa muda mfupi sana. So ile Kuchagua namna ya kunurture talents nadhani imekuwa ni kitu unique sana, and nadhani the selection committee inabidi ipewe maua yake kwa sababu
Makofi tafadhali.
kila mtu ambaye yuko Crown Media ana X factor yake ambayo inatusaidia sisi kufanya that bigger cake kukamilika bila kuonekana ufa.
Oh yeah.
Na watu wana passion bwana, yani hapa Crown watu wana njaa, they mean business, hawatanii.
Oh yeah.
And nadhani kuna art nzuri ya branding miongoni mwa wafanyakazi. Kwa utakuta hata kila mmoja nje ya Crown Media ana brand yake ambayo unaona kama ina stick out. Kwa hiyo manake hiyo sasa inakuwa win-win situation. Win-win, inakuwa ni win kwa Crown, inakuwa ni win kwa yeye peke yake. Juzi nilikuwa naongea na mtu akaniambia nimekutana na Lesa sehemu ndo anaondoka kwenu nini? Nikamwambia hapana, sisi hatuna pressure. Nikamwambia aondoki huyo huyo hapo anaokota na eneo jingine, kwa sababu pale ni nyumbani na sisi tunapenda kuwapa watu wa nje kidogo kile tulichonacho nyumbani, kwa sababu sisi sio wachoyo, tunapenda talent zetu pia zinufaishe watu nje ya Crown Media.
Yeah.
Lakini pia hapa ni kama chuo naweza kusema. Wengine tulifika hapa labda hatujui vitu vingine, kama alivyotoa Dullah exclusive ya Traveler. Mimi nilifika hapa sijui hata kupandisha fedha.
Man, nice.
Wakati nafika Crown nilikuwa sijui kabisa, kwa sababu nilikuwa nimeshazoea tuseme luxury, kazi yangu kupiga mdomo, lakini nimejifunza hapa saizi hata nikitoka Crown naweza kufanya hiyo kitu kwa confidence ya hali ya juu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo namna ya kufundishwa kustructure vitu, hatuongei ongei kama alivyosema Dullah, watu wanafanya utafiti, anapanga, anajua nikitoka hiki nitazungumza nini, nikifanya hivi. Lakini pia nadhani tunajitahidi sana kuepukana na vita ambazo sio za kwetu na ambazo hazitupeleki mahali. Hatuendi na upepo. Tuko very well structured, tunajua tunafanya nini. Temptations zinakuwa nyingi, lakini tunasema no, tunataka kufanya hiki, tunataka kufanya kile. Kwa hiyo kwa mwaka mwingine ambao tunauanza, naweza kusema kwa wale wadau wetu wote wanaotufuatilia, wanaotutazama, wanaotudhamini pia, nadhani wategemee makubwa zaidi na zaidi, kwa sababu kama tulivyoanza tunazidi kukanyaga mafuta na mambo mazuri mengi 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 yanakuja. Ukiangalia digital huko tumekuwa mfano. Watu
Oh yeah.
Yeah.
wanaangalia jamani the visuals, watu wana na vitu kama vile na nini, na hii ni kwa sababu hatuendi na trend, ila tumesimama kwenye weledi.
Oh yeah.
Sio kwamba hatukosei, lakini kila mtu yuko tayari kuambiwa akikosea, akichambwa, anajua kabisa hapa, hey, hapa bwana Lesa kaniambia ukweli, inabidi nifanye hivi na hivi. Kwa hiyo haya yote wanayoyaona sio kwamba yanakuja tu yanatokea, ni vile kwamba kila mtu kwenye timu amekubali kuambiwa ukweli, amekubali kujifunza, amekubali kuwa humble, lakini pia amekubali kufundisha watu wengine.
Oh yeah.
Safi kabisa.
Speaking of digital, Crown tumekuwa tukitolea sana mifano kwenye digital, na sijajua uko juu mna manuva vipi ili vitu viwe hivi ambavyo vinaonekana, ila ninachokumbuka tu ni kwamba maelekezo ni mengi. Tony, mpo tu huko ya Uni Awards, tunataka hadi mnatoka huo mkoa tu tumefikisha followers 900,000. Tukitoka huo mkoa tukienda mkoa mwingine mtoke na 950,000, na vitu vilikuwa vinatokea kweli.
Yeah.
Pengine unaweza ukashare kwa sababu hapa ni nyumbani, lengo ni watu wengine pia wapate kitu kutoka kwetu. Ni tofauti na content tu kupost na kuandika caption kali inaweza ikafanya digital ivutie na kuwa na engagement kubwa kama Crown ambavyo ndani ya muda mfupi imeweza kufanikiwa.
Swali zuri Tony. Ukisikia digital, cha kwanza inabidi uwaze strategy.
Okay.
Na ndo hicho timu yetu ya digital. Unajua hapa Crown kuna tunasema tunaishi kwenye mtu mmoja kuwa multipurpose. Na timu ya digital sio kwamba iko digital peke yake, ina vitu vingine. Nataka kusema nini? Licha ya hayo majukumu yote ambayo mnaona the digital team inafanya, wana vikao kila wiki kwa ajili ya kustrategize digital inaendaje.
Yeah.
Na wako hapa jamani, baadhi si vibaya nikawapa maua yao.
Mipango muhimu.
Na katibu wetu wa vikao ni Martha Magawa pale.
Ndio.
Mipango baba. Baba sitaki shida na wana.
Shangazi.
Yeah. Kwa tuko na Richikiza pia pale, Nasir, Dogodogo last born, Medad, lakini Jesse Jesus yuko pale.
Ndio. Yeah. Medad.
Jamani timu yangu nzima ipo.
Iringa finest.
Baraka, J Max.
Oh.
Kwa hiyo kila wiki tukikaa tunafanya review.
Okay.
Hii wiki imeendaje? Nini kilitupandisha? Nini hakikutupandisha?
All right. Yo, what's up? Back to the business. Kama kawaida nilisema tuna pay bill kidogo hapa.
Kwa ajili ya kuona namna gani tuna refresh vitu vimezungumzwa, vitu fulani heavy sana. Kwa hiyo inabidi upate nafasi ya kupumzika kidogo ili hata kama unapo take notes, notes zako zitakwenda vizuri kwamba okay, sasa tunaanzia hapa alafu tutakwenda pale, tutakwenda pale. Bado tuko na wakuu wa kaya. Mkuu wa kaya kwanza ni Crown FM kwa maana ya radio, Bwana Dula Mbua, lakini mkuu wa kaya ya pili ni Imani Luvanga kupitia Crown TV channel namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam, ambapo kila siku iitwayo leo huwa unatazama pale, na of course kuna programs mbalimbali zinaendelea, na alikuwa anatoa pia elimu kidogo kuhusiana na masuala ya kidigital, kwa sababu pia anasimamia na digital hapa Crown Media. Kwa hiyo akawa anazungumza kuhusiana na namna ambavyo watu wanakaa vikao kila mwisho wa wiki kupanga mambo. Nyie kwenu mnakaa vikao, mnajadili, mna discuss
Swali zuri ndugu mwandishi.
Maana nyumba iendeshwi bila vikao, hata familia nyumbani leo wanakaa vikao, watu wajadiliana, jamani, hivi inakuwaje baba mtu, mama mtu vipi, hao watoto vipi, mbona kama siku hizi sielewi.
Ni kweli.
Ninyi mnakaa vikao eh?
Juzi pia nimeona walikuwa wanapeana zawadi, wanapongezana. Kuna mwingine anakula mpunga, anakula hela, kuna wengine sijui anakula bracelet, kuna wengine jewels, digital ya Crown hiyo.
Acha
Iko lele lele.
Sasa unajua ile ni timu ya vijana.
vijana hapa wako vizuri.
Kwa hiyo na ninavyokuambia vikao vyetu kweli huwa vinakuwa heavy. Kuna watu huwa wanatoka wekundu kwa sababu mtu ana kazi yake tu hajaifanya vizuri, na unajua digital inaalisha kila department. Ambua mwenyewe anatupigiaga simu kawaka, jamani mbona video yangu huko sioni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao wako sharp, lakini wawe ni watu ambao pia wako very open minded, kwa sababu digital ni kama unafanya kazi masaa 24, unajua hiki kimetokea hiki na kile na hivi. Kwa hiyo pia kupeana zawadi ni sehemu ya kupeana hamasa, kwa sababu tunafanya kazi nzuri, ngumu na kubwa, tunaamini hivyo. And lazima wanasema anayetumikia hekaluni lazima anakula hekaluni pia.
True.
Kwa hiyo ni utaratibu wetu pia kujipongeza na kupeana motivation ili tuendelee kuwa walimu huko kwenye ulimwengu wa kidigitali. Na kwa wengine wanasema age is just a number.
Yeah.
Yeah.
Na Crown Media ni mtoto mwenye miaka 2 ambaye bado siku kadhaa atatimiza miaka 2, lakini amekuwa mwalimu kwa malija.
So don't get twisted. Age is just a number. Yeah.
Don't get twisted.
Yeah.
Yeah, umri ni namba tu.
Safi. Oh yeah. Katika umri huu hapa miaka mimi nataka tuzungumze kuhusiana na kukuza vipaji na vijana ambao wamekuja kama ulivyosema kwa sababu ulikuja Feda ilikuwa hata uelewi, lakini kuna vijana wengine ambao pia wamekuja hapa na tumeona wakishine kutokea hapa wakipewa nafasi digital, uko radio, lakini pia kwenye TV.
Yeah.
Nataka tuongee kwenye vipaji lakini pia kwa miaka hii ya familia Crown.
Nadhani Lesa utakuwa shahidi, kuanzia mabosi wetu wakubwa huko wana embrace sana kukuza vipaji. Na kitu ambacho nakipenda Crown Media ni ile culture ya kusaidiana. Kila mtu yuko tayari kumfundisha mtu. Kwa kijana mdogo anapokuja hapa na kweli yuko tayari kujifunza, amefika sehemu sahihi. Na ni kitu ambacho nadhani wengi wetu nikiwemo mimi napenda kufundisha, napenda kumwona mtu akifanya vizuri. Na kufundishwa sio tu kwamba kusema utaambiwa shika kamera, fanya hivi, lakini tu hata ile kuact professional, kuwa professional. Unajua ukienda huko kwenye mapress mambo ni mengi sana kule kwenye press conference.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ujue unavaa vipi, unajipresent vipi, unafanya nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni sehemu za trainings ambazo tunafanyana hapa. Na kufundisha kuna njia nyingi. Kujifunza kwa kuona, kwenye vikao pia tunafundishana. Wakubwa kama kina Dula hapa anaweza kukuita chemba, unajua pale hiki ukufanya vizuri inabidi ufanye 1 2 3. Kwa hiyo nadhani hiyo ni portion ambayo imekuwa sasa ni utamaduni wa Crown. Hata mtu ambaye anafika leo, kwa sisi pia viongozi tunajifunza kutoka kwao.
Oh yeah.
Na kama nilivyosema, kacha nzuri ni kwamba kila mtu anakubali kujifunza kutoka kwa mwingine, either ni kiongozi, either ni mkubwa. Sijaonaga ule msemo Crown kwamba unajua si tumeanza hii career miaka 20 huko, wewe utatuambia nini?
Malijeni.
Kila mtu kweli nadhani kuna hiyo kacha nzuri ya humbleness humu ndani.
Yeah.
Na mtu ukikosea mtu atakwambia. Unajua kuna muda hata ukikaa vibaya Lesa anaweza kaandika hivi kwenye group, ule mkao bwana ukuwa mzuri, lakini umefanya kazi nzuri.
Yeah.
Lakini pia namna ambavyo watu wanakosoa, unajua mtu Crown mtu akwambii kwa lugha mbaya.
Yeah.
Nadhani tuna kale ka method, mtu anaanza kwanza anakusifia, anakupamba kidogo,
True.
Hapa anatumbukiza kijambo.
alafu anakuja kukwambia hapa bwana ilibidi naona mapungufu hivi, na anakupa na solution kwamba nadhani hapa ungeboresha 1 2 3.
Yeah.
Na hiyo nadhani tunavyoendelea kukua tutazalisha vipaji vingi sana, sio tu vipaji lakini vipaji ambavyo vinazingatia weledi wa taaluma na viko smart.
Nice.
Yeah.
Sasa mkuu wa kaya ya FM Crown Radio.
Oh yeah. Oh yeah.
Dullah Mbua alituambia, alituelekeza namna ambavyo tulianza na vipindi vitatu, lakini as days goes, leo hii tupo kamili kabisa weekdays, Jumatatu hadi Ijumaa tunawaamsha watu na tunawalaza. So tupo full.
Weekend umesahau bwana.
Weekend hapo nataka nirudi kwenye weekend. Unajua weekend ni kipindi ambacho watu wengi wanakuwa wanasikiliza radio wa makazini sometimes ambao walikuwa busy weekdays wanakuwa nyumbani na vitu kama hivyo. Of course tuna Air 20, tuna Au Sio, ni shows ambazo zinafanya vizuri, Mtoto Imara, ni shows ambazo ziko tofauti, kwa hiyo lazima watu wasikilize.
Tuna mtoto imara.
Lakini tuna muda mrefu sana pale. Tunapiga mziki na vitu kama hivyo. Labda watu wanatamani kujua ni plan, burudani, content kidogo weekend, au kuna mipango mingine inakuja kwa ajili ya kuifeed weekend ili watu waendelee kupata kile chakula ambacho wanakipata Monday to Friday.
Oh yeah. Hiyo ndo raha ya kufanya vizuri ndani ya muda mfupi. Vyote ulivyopewa hawajatosheka na wanauliza tena watapata lini.
Yeah.
Lakini niwakumbushe tu, miaka miwili bado tunaendelea kukua, bado tunaendelea kuielekea safari yetu. Utauliza swali lingine, mbona mnasikika Dar es Salaam tu?
Yeah, ilikuwa linafuata kiukweli.
Inakuwaje washikaji wa, umeelewa?
Ilikuwa linafuata.
Kwa hivyo miaka miwili tusingeweza kufanya kila kitu. Tunafanya vitu kwa hatua pole pole. Na kama umetaja vipindi vya weekend hapo, vipindi ambavyo vinafanya vizuri tu, na Jumamosi ina content zinasikika pale. Jumapili yenyewe inaendelea kufanyiwa kazi, lakini mimi nitakwambia jambo, hata hiyo miziki ambayo unaisikia weekend, uisikii tu miziki kama kuna mtu kapanga tu inalia.
Na ina content pia. Yeah.
Miziki yenyewe ina content. Ndio hicho ambacho najaribu kuelekeza, ni kwamba si miziki tu inapigwa.
Yeah.
Department ya music chini ya DJ Diomi wanafanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba hata ule muziki wenyewe ambao unalia weekend basi usikike katika aina fulani hivi, mtu asichoke tu akawa anasikiliza tu. Wewe sasa unasikiliza tena mapiano saa 2 asubuhi, rafiki yangu. Inakuwaje? Umeelewa? Kwa hivyo kuna namna miziki ile imepangiliwa vizuri na inaelekea poa. Lakini katika kusherehekea miaka hii miwili ya Crown Media, Crown FM tuna vitu kadhaa vya kuwapa wasikilizaji wetu.
Okay.
Moja ni kuwapa zawadi mahusus, zawadi nzito kweli kweli.
Hebu ngoja kwanza mkubwa. No, mkuu wa kaya. Mkuu wa kaya naomba kwanza. Yaani Crown inatoa zawadi kwa wasikilizaji au
Na sio tu
Exactly.
kwa sisi vijana wenu wafanyakazi?
zawadi. Sio zawadi, bali nasema zawadi nzito.
Zawadi nzito.
Nzito sana.
Zawadi nzito kwa wasikilizaji au kwa wafanyakazi?
Anasema mahusus, mahusus.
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 Ewa.
Sio mahusus, mahusus.
Mahusus.
Mahsus.
Exactly.
Kwa ajili ya wafanyakazi au wasikilizaji?
Wasikilizaji.
Wasikilizaji.
Wewe si ushapewa za kwako.
So tunasherehekea pamoja nao miaka miwili ya Crown Media, na kwa sababu tunawathamini na tunajua wanataka vitu vizuri, basi tunawapa zawadi ambayo wakipita kwenye digital zetu jioni hii ya leo wataanza kuisikia harufu ya zawadi hiyo.
Yeah. Jamani.
Hey!
Usiende kutengeneza parody Tony, tutajua.
Walete.
No.
Na mimi nitawapa kodi ya hiyo zawadi.
Okay.
Ndio.
Ukienda pale digital baadaye kidogo utaiona gari ya kubeba wagonjwa mahututi ikiwa speed inamkimbiza mgonjwa
Okay.
Hospitali.
hospitali. Umeelewa sijui ile?
Ndio.
Mnatufungulia kodi kidogo.
Tunawafungulia kodi.
Kwa kaya hamna baya.
So kwa kifupi ni kama Crown Media ni kama hospital, tunatibu matatizo kadha wa kadha.
Oh yeah.
Hata yale matatizo yako ya kupata habari mbovu mbovu huko unapopita, sisi tunatibu hapa.
Yeah.
Tunatibu matatizo ya upungufu wa burudani mwilini.
Ukisikia Crown Media maana unapata therapy, yani ni therapy.
Exactly, exactly, big brother.
Hey.
So kuna mgonjwa mmoja anakimbizwa na kuhaishwa hapa kwenye hospitali hii kuu.
Ndio.
Huyo mgonjwa ni nani?
Anaumwa nini?
Na tumemwahidi tutampa tiba.
Atapona.
Atapona na ukishaponeshwa hapa unafunzwa na wewe kuwaponesha wengine.
Madaktari si wako hapa? Kwa akienda kwao anaenda kuwa daktari.
Akwa waendi.
Anabaki hapa.
Mziki wa hip hop.
Yaani unajua ile unakuwa mgonjwa, unatibiwa, ukipona unawekwa intern pale hospitali, alafu baadaye unakuja kuwa dokta mkuu.
Mziki wa hip hop kwenye historia ya mziki wa hip hop pale Marekani kuna wakongwe wakuu wa kaya ambao walianza kufanya then wengine wakafuata.
Noma sana.
Kuna legend moja anaitwa KRS-One.
Yeah.
Yeye ana slogan yake anasema everyone teach one. Of course Tanzania pia Afande Sele anaitumia sana. Everyone teach one, each one teach one. Crown ni taasisi ambayo inafanya vitu sawa na taasisi nyingine ambazo zina mlengo wa media. Ila kuna watu wana sheria fulani. Wewe Tony 16, see you was nobody before hapa.
Yeah.
Ukaja hapa, umekuwa somebody.
basi wewe utoke hapa.
Nobody to somebody.
Yani hapa huwezi kutoka kwenda kutumika sehemu nyingine unless ulipia au utumike kwa namna fulani. Tena mbaya zaidi ukiwa umeenda mjini, utapata shida sana. Lakini nataka tuongee, tumekuwa na watu ambao wamewaleta wapya, pengine dunia au Tanzania haikuwa inawajua kwa ukubwa ule ambao wameupatia hapa Crown. Ila hivi tunavyoongea hatuko nao Crown na wameenda kwenye taasisi nyingine kubwa of course. Mimi nitamtaja mtu kama Pablo, mtu kama Claudio kutoka Digital.
Oh yeah. Claudio.
Pablo yupo Singida Big Stars sasa hivi. Claudio yupo Young Africans sasa hivi.
Na wanaongoza bao moja.
Umenielewa? Na wanafanya kazi, wameaminiwa, wanafanya vitu vikubwa. Slogan au moto wa Crown upoje? Especially kwa watu ambao wana recruit watu wapya na wanapata majina then wanaenda kukua huko mbali.
Unaambiwa hapa ni nyumbani. Na hata nyumbani mtoto akikua si anaenda kuoa ama kuolewa, anaanzisha familia yake.
Sahihi, sahihi.
Yeah.
Lakini anarudi nyumbani kutembea.
Kabisa.
Anakuja kushukuru wazazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo moto wetu ni kwamba pia tunafurahia kuona tunakuza watu ambao wanaenda kuwa watu wengine, kwa sababu pia inakuwa ni channel nzuri kwetu.
Sahihi.
Unajua sisi kazi yetu ni kuzungumza na watu, kazi yetu ni kupiga mdomo na watu, na ili upige mdomo na watu lazima uwe na connection.
Yeah.
Kwa kama Pablo anaondoka ama Claudio anaondoka, mimi nikitaka kwenda pale Young Africans it's just one call away,
Imekuwa rahisi.
Oh.
kuliko zamani ningeanza kuhangaika emails sijui nini na nini. Unajua kwamba nina mtu ambaye colleague wangu alikuwa pale, lakini wazungu wanasema vice versa is true. Hata sisi tulichukua watu hapa ambao walishakuwa na majina makubwa, walikuzwa na watu wengine na wamekuja hapa wamefanya vizuri na wametusogeza mbele. Kwa hiyo ni kwamba unajua kwamba life is 360, ni mzunguko. Kikwete aliwahi kusema kwamba ukitaka kula lazima uliwe.
Kula kubali kuliwa.
Kwa hiyo ni swala kwamba linakwenda linarudi, na ukiona unamkataza mtu kukua, manake hiyo taasisi haijakomaa na haikubali kupokea changamoto.
Yeah.
Kwa lazima wengine waje, wakue, waondoke, waje wengine.
Sahihi.
Sasa sisi tunavyosema wengine wanajifunza, wao utafundisha wale wale, na wengine wanaenda wanajifunza, watarudi tena hapa. Jamani nimetii, naona tu nirudi tena hapa niendelee kusongesha gurudumu.
Yes, na tunachofanya ni kukutengenezea mazingira ya wewe unapata ugumu wa kuondoka, ama ukiondoka unasikitika. Umeelewa?
Hiyo mbona kama donda hiyo.
Ndo tunachokifanya, kwa maana tunaishi kwa upendo, mazingira mazuri ya kazi, kwamba wataka tunaondoka unasema da, naenda tu lakini da, hapa noma sana, unaelewa, kuliko ile kwani lini nitaondoka?
Bora pia nilivyoondoka.
Umeelewa? So tunajaribu kutengeneza mazingira kwa watu wetu wajisikie wako nyumbani, kama hivi ninavyozungumza.
Yeah.
Juzi nilikuwa nawatania kwenye group kwamba sasa hivi mnakuwa kama wafanyakazi wa serikali.
Yeah.
Naelewa nikisema hivyo
Yeah.
Oh yeah.
namaanisha nini? Unaelewa? Kwa mazingira kama hayo ni magumu kuyapata
Yeah.
Naam.
sehemu nyingine. Kwa hivyo wakati unaondoka unakuwa unawaza itakuwaje.
Yeah, true.
Wakati nilikuwa Crown pale tarehe 24, 25 mimi kama nafanya kazi serikalini tu.
Oh yeah. Jambo lishaingia.
Unaelewa? Na pia tunaamini katika talent. Nitakupa mfano hai kabisa. Wakati anakuja binti mmoja anaitwa Tila,
Oh yeah.
Yeah.
anaenda hewani tu, uliona changamoto ambayo alikutana nayo. Watu wengi walikuwa wakimsema vibaya kwa maana tu ya namna ambavyo alivyo, ni maumbile yake.
Yeah, true. Yeah.
Lakini ingekuwa taasisi nyingine ingeweza kuona labda ni shy au ikaona hii ni kitu gani, ikajiondosha katika hayo malawama ama maneno. Nini kimetokea sasa?
Now she's great.
She's growing. She's growing.
Mmenielewa
She's doing the
Yeah.
sijui?
best.
Mmenielewa sijui?
Yeah.
Ameikamata digital pale Tila.
Kabisa.
Big time.
Muhimili mzuri, tuna imani anafahamu hilo.
Yeah.
Sipokuwepo na kuna tashwishwi.
Imagine.
Lazima niulize bwana uko wapi? Basi fanyia kazi nyumbani.
Makofi kwa Blessed Tila.
Nice, nice, nice.
Sasa.
Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunashirikiana na vijana wetu ili nao pia wafike sehemu nyingine. Na katika kumalizia malizia, ningependa pia kuchukua nafasi hii kuwapongeza Hello Crown kama show mpya ya
Yeah.
Oh yeah.
asubuhi. Wanafanya kazi nzuri sana, na unajua si jambo dogo kuamka alfajiri kila siku.
Yeah. Yeah.
Wanaifanya kazi hiyo kwa umoja wao, na wapongeza sana. Na leo wamepata mgeni mpya pale.
Yeah, bana, heavy.
Yeah. Utamu, unaambiwa utamu, utamu.
Utamu, kwa hiyo makofi mengi sana.
Makofi kwa ajili ya utamu wa Crown, Hello Crown.
Kakangu, watu wana utamu asubuhi pale.
Yeah, man.
Lazima uwahi.
Eti nasikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu, tamu.
Unasema utamu.
Tunasema ulikuwa unatueleza habari ya sisi kufuatilia mitandao ya kijamii baadaye, kwa sababu miaka hii miwili inaenda kuwa na vitu vingi kweli kweli.
Nasikia utamu, nasikia utamu.
Ulikuwa unajaribu kutueleza.
Exactly.
Ni hiyo au tutegemee tena na vingine?
Lesa unapenda mambo mengi wewe.
Mimi tena kwa shughuli ndo mwenyewe jamani.
Kwa hiyo
Mama yetu wa shughuli tushampa huyu, sisi tushamaliza.
Hilo ni moja ambalo linafanyika leo hii. Zawadi hiyo itatoka kwa wasikilizaji leo, lakini baada ya zawadi hiyo
Oh yeah.
Mama.
tutatoa zawadi nyingine kubwa zaidi ya hii.
Kwa wasikilizaji.
Tony, mbona unang'ang'ania sana?
Ya, hiyo sasa
Nataka nijue mama.
Inaenda specifically inaenda kwa nani?
Yako si ushapewa tarehe 24?
hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya wasikilizaji.
Bwana wewe Imani mtu ache.
Tu.
Ah, wow.
Kashajiondoa kwetu. Haya.
Nyinyi ni vijana wangu, hamnishindi, najua namna gani nitazungumza.
Asante, asante, limeisha. Limeisha.
Lakini kuna wale ambao wako mbali zaidi na wanapenda kusikia tunachofanya.
Yeah.
Ndio.
Kwa hivyo baada ya hili la leo hii, baada ya kuwapa hii zawadi yao kubwa sana wasikilizaji wetu, kinachofuata sasa ni kuwashika.
Oh yeah.
Ukisikia imewashika,
Yeah.
tunaenda kuwashika,
Hiyo ukisema imewashika inabidi ukunje na ngumi, yani umewashika kwa hisia, kwa
Haya, imewashika,
Kama na
hisia.
imewashika.
ikikushika unaing'ang'ania kama ruba.
Imewashika.
kwa sababu maswali yamekuwa mengi sana. Mnasikika Dar es Salaam tu, sisi wa Mbeya lini?
Eh.
Sisi wa Moshi lini? Sisi wa Iringa lini?
Sisi wa Kahama lini jamani?
Lini? Sasa katika kusherehekea miaka miwili ya Crown Media tunakwenda kujibu maswali hayo hivi karibuni baada ya kuwakabidhi zawadi yao hii ya kwanza.
Mama.
Oh.
Bas, yani kuna nini tena?
So hii manake naweza nikasema hii ni soon as possible.
Kwisha.
Ewa, mapema mno.
Wanasema ASAP.
ASAP.
Bana we.
Mapema sana.
Bana, sisi tuwashukuru sana kiukweli.
Wakae tayari. Thank you.
Nimependa namna ambavyo Imani amelijibu lile swali la namna gani tunakuza vile vipaji.
Yeah.
Na nilikuwa nataka niseme kiukweli, ukiona nyumba yako wewe una watu wa kike na hawaji kuuliziwa, lazima ujiulize. Nyumba ukiona watu wanakuja bana nataka kuposa, unajua nyumba yangu iko vizuri kweli kweli.
Kabisa.
Kwa hiyo na si ukiona watu wanakuja kuchukuliwa hapa, tuko vizuri.
Yeah.
Yaani tuko vizuri.
Na tunajua wanawatamani kama Dula alivyosema, wanawatamani, yani wakiwaona wanawaangalia, lakini sisi tunawatengenezea mazingira ile hata unapoondoka unasema naenda, lakini unarudi.
Bwana.
Tunajua wanawaangalia, wanawatamani.
Hakuna exist kidogo.
Na tuambie kwamba tamaa zenu hazitawaponza kwa sababu watu wana enjoy.
Tutapona.
Of course.
Traveler, sijajua kama nitakuwa nimekosea, lakini kati ya vitu ambavyo mimi binafsi kama mwana Crown pia vimenigusa sana kwa miaka hii miwili ni kufanikisha jambo moja, Samia Bond. Sijajua yani ili jambo kama ni sawa, lakini I wish viongozi wangu muweze kusema lolote kwa haya mafanikio ambayo yamefanyika.
Uliwekeza?
Kiukweli mimi nimepata kuiwekeza kabla haijaja.
Kiukweli.
Yeah, nilipata kujua hiyo elimu kidogo.
Aha.
Kwa hiyo nimefurahishwa baada ya kuona Watanzania wengi kwa ukubwa wameweza
Yeah.
Yeah.
kuielewa, lakini kupitia Crown, umeelewa, tukaweza pia ku raise billions of money, watu ambazo wamewekeza kwa ajili yetu Tanzania na kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Mimi of course kwa tamani muongelee kitu kuhusu hiyo.
Kumbukumbu nzuri. Umekuwa na Yes, umekuwa na kumbukumbu nzuri na nitakwambia jambo, hiyo ndo utaiona love ya Watanzania kwa Crown Media.
Yeah.
Kumbuka hiyo kampeni inapita bado wachanga.
Sana.
Yeah.
Umeelewa, lakini tuliweza kuifanya kazi kubwa na nzuri, na tunawashukuru pia CRDB Bank kwa
Ah, no,
Yeah.
kutuamini na kutupa kazi kubwa na nzito.
Kabisa.
Lakini na sisi pia tulikuwa katika ile harakati ya kushirikiana pia na serikali, unajua, kwa maana
Makofi kwa CRDB.
Yeah, sure.
ya ulifanyika utaratibu maalum kukusanya hizo fedha na kwenda kwenye miradi ya kiserikali, utengenezaji wa barabara na maeneo kama hayo. Kwa hivyo najua serikali ilishirikiana na CRDB na Crown Media na wananchi, tukaja pamoja watu wote.
No, thanks.
Haikuwa kazi ndogo.
Wote tukabond.
Yes, ilikuwa ni kazi kubwa sana, na niwashukuru wadau wote ambao walijitoa, na hii ilitutengenezea picha nzuri hata kwao wenyewe CRDB.
Kuaminika.
Sasa hivi tunao hapa kwenye
Hapa nyumbani kabisa.
Ah, hapa ni nyumbani.
hapa nyumbani.
Hatujui wataondoka lini, yani tumefunga milango.
Umeelewa sio?
Tumefunga milango. Yani unajua ile unapata mke unaona kwamba ana sifa ya mke afu unaenda kulipa mahali faster chap wasije wakamchukua, una lock kila kitu.
Tumewashika.
Yeah.
Si ndio?
Kwa ndoa yetu ni CRDB ni ya muda
Na nikukumbushe
Bado.
mrefu bwana.
Naam.
kuna wengine walipewa pia hiyo kazi, si Crown Media pekee, lakini tulichowafanya
Yeah, nakumbuka. Nakumbuka.
Mimi ninachompendea bosi wangu Dula,
Mlichowafanyia.
yani anaongea kama hataki, lakini Ni kidonge fulani kinaingia.
Hapo bado nikataka niseme jamani, kabla ya kuanza vipindi as official programs,
Natamani kuwa na hiyo talent.
Ba muda unao?
watu wamepiga matamasha makubwa kwa mafanikio.
Na kama dakika zangu mbili hivi.
Nakumbuka tamasha la kwanza la Crown limeenda kufanya sold out ya watu zaidi ya 30,000.
Tanga ilikuwa.
Yeah.
Handeni eh?
Muheza.
Hatujatangaza maredioni kwa sababu hatukuwa bado na
Hatujaanza.
Yeah.
vipindi, ilikuwa ni digital tu, nguvu ya digital, lakini tukaweza kufill up 30 people, na baadaye ikaendelea, tumeenda kama mikoa 6 7, na kila tunapoenda history.
Noma. Sold out.
30,000. Watu elfu 30 eh.
That's thousand, of course.
Hiyo 30 maana nikajua 30 eh.
30K. Yeah, 30K. So nikatamani kujua pia hii nguvu na hii trust ambayo Watanzania walitupa kabla yani.
Na bado tunayo. Arsenal juzi tumefanya.
Yeah, sure.
Imagine matamasha yanakuwa na mafanikio makubwa sana.
Yeah.
Kwa namna hadi najiuliza hivi nilikotoka mbona tulikuwa tunafanya lakini vitu haviwi hivi.
Samia Cup.
Talk about Samia Cup.
That's what I'm talking about.
Ah, hiyo ndo hata usiongee.
Yeah, I think kama tulivyosema culture, lakini the kind of the team.
Yeah.
Unajua una hyper kama Traveler Bank, una DJ kama Chiki, Tracer, Diomi, una hyper kama
Yeah. Yeah.
Na, yeah.
Tony, yes, na una host kama Lesa.
Yeah.
Lesa alituletea a new flavor kwa mfano kwenye Samia Cup na
Samia Cup kabisa.
Yeah, truly.
videla vyake fulani vyafu kama hataki anakwambia kwamba kwa hiyo leo unashinda goli ngapi?
Michambo.com.
Kwa yani kama anataka kama hataki. Kwa nadhani siri kubwa ni ubunifu, lakini pia love
Yeah.
Yeah.
ya wadau wetu, wasikilizaji, watazamaji na wafuatiliaji wetu, na hilo tuseme bila kupepesa macho, tunawashukuru sana.
Oh yeah.
Na tunaendelea kuwashukuru na tunawaomba waendelee kuwa na sisi kwa sababu bila wao sisi ya peche ya lolo.
Oh yeah.
Ah.
Basi zindua rasmi msimu wa birthday.
Kwa kumalizia Dula, nilikuwa natamani pia kuongea na juzi niliona kwenye comments za mitandao ya kijamii watu wakiuliza tena haswa YouTube hapo, nafikiri nilikuuliza Tony, kuna mtu mmoja alisema pale bana, ndugu zanguni, ndiyo miaka miwili maua ya Bongo Flava lini?
Yes.
Yeah.
Nikamwambia bana, tuna rais wa Bongo Flava yuko hapa Dula, na ndio PM wetu hapa, na kwa sababu leo ni siku yake, kama
Yeah.
Yeah.
ukilizungumzia litawapa watu hamasa.
Jibia.
Okay, issue ya maua ya Bongo Flava, kwanza ni wape pole wale mashabiki ambao walikuwa wakiifuatilia na kwa bahati mbaya wakaiona kama imepotea hivi, lakini ni kwamba ilikuwa chini ya marekebisho ama kuiweka vizuri katika hadhi ambayo inafaa,
Hey, yeah. Oh yeah.
No.
na hivi ninavyokuambia ipo kwenye dawati la watu wa masoko.
Hivi tunavyoongea.
Oh.
Kwa hivyo ikirudi itarudi kwenye ukubwa wake ambao unastahili.
Safi sana.
Wasiwe na hofu, itarejea hivi karibuni.
Oh yeah.
Kuna kama ambavyo unajua tunasherehekea miaka miwili, kwa hivyo furaha yetu imetuzidi. Kuna vitu vingine kama tumevisubirisha ili tuvifanye ambavyo viko mbele yetu, na mojawapo ni kubadili pia hata muonekano wa logo zetu na logo za vipindi mbalimbali.
No. Oh yeah.
So hata hii logo ya The Throne ambao wamekuwa wakiizoea, muda mfupi kutoka sasa ina change.
Oh, okay.
Na mnapopenda makubwa sasa mko na mpenda shughuli hamshindi kufanya launching hiyo.
Ah, yeah. Rebranding.
Sisi kwetu lazima.
Utasikia the launch of new logo. Na msiponiita.
Lazima.
Kwa hiyo hata logo ya
Wow.
Oh yeah.
Crown Sports muda mfupi kutoka sasa ina change.
Wow.
Okay.
Jirani ina change,
Wow.
Safi.
Kasri ina change.
Safi.
Umeelewa? Hello Crown na wengine wote. Kwa hivyo ndo tupo kwenye msimu wa kufurahia miaka miwili.
Oh yeah.
Tunasema tunatimiza miaka miwili, vya nyuma vya nini?
Jamani.
Jamani.
Kwa tunawashukuru sana wasikilizaji wetu, tunaomba waendelee kutusupport, waendelee kusikiliza Crown FM,
Oh yeah.
Yeah.
waendelee kuifuata mitandao yetu ya kijamii, na wasiache pia kutazama Crown TV.
Crown TV.
Oh yeah. Ngoma moja na pia hashtag nilikuwa tamani hapa ni nyumbani.
Tuna hashtag. Hivi tuna hashtag eh?
Of course.
Hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani.
Nyumbani.
Hapa ni nyumbani.
Hashtag sina nyumbani hapa.
Aya, ngoma moja ambayo mnatamani kuisikiliza kwa wote au kila mtu.
Nataka kutugombanisha wewe.
Sema bana. Wewe tuambie, sisi tunakupatia nafasi tu, wala ndio kiwanda chake hapa.
Chiki atapiga tu ngoma yoyote.
Kwa Dula.
Protocol ni protocol. Alivyosema madam ndio hivyo inavyotakiwa kuwa.
Ndio.
Yeah.
Basi tuondoke. Jamani, tunashukuru sana. Happy birthday to Crown
Asanteni sana.
Happy birthday, nice to meet you.
Media. Miaka miwili.
Happy birthday Crown.
Chiki.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.